Amefariki.
Sasa siku hizi bana. Wewe mjomba. Hizo simu zako hizo. Usiniambie ni mwanamke wako huyo. Mwangalie hivi. Hebu tuondoke.
Unanichanganya bwana mjomba. Unajua taarifa niliyopewa ni uzito kiasi gani mjomba?
Nakuchanganya nini bana? Si upuuzi tu, tuondoke bana. Tunachelewa. We, hebu acha ujinga bana. Kumbuka huko tumewekewa kuku na nyama. Eti kuku na nyama. Nachanganyikiwa. Kuna wali na kuku huko. Twenzetu bana.
Unanichanganya bana mjomba. Kama vipi? Tangulia.
Wali unapoa huko, twenzetu.
Tangulia bana.
Tangulia nini sasa? We, acha ujinga wewe. Ah, shauri yako.
Mjomba unanichanganya bwana mjomba. Wewe hujui taarifa gani?
Twenzetu.
Hujui taarifa gani zenye nimepewa mjomba? Mjomba bana.
Nimeboeka leo, nimpigie rafiki yangu nani? Je, nipige mpenzi wangu. Kishika tu. Naomba nitoe out. Hello babe. Mambo.
Poa. Vipi? Uko nyumbani?
Niko hapa nyumbani tu nimeboeka.
Oh, usiwaze.
Kwani sio uko na nafasi ya kunifuata tukatoka?
Kwa sababu nasema wewe umeboeka, acha nije tu naye.
Sawa, pia ukija nitakushukuru. Taenda kuenjoy tu leo.
Usijali kipenzi changu. Mimi wajibu wangu kukupa furaha. Kwa hiyo wala wewe usiwaze, mimi naja sasa hivi nikutoe out. Basi poa, naja sasa hivi hapa.
Cheki jana nilikutana na Jay. Akaniita. Shangaa namuuliza nini? I'm panic. Kumbe ankosana na girlfriend wake. Sio mjua girlfriend wake. Eh, namjua. Namjua na. Ile vile. Sasa sijui alikuwa nani? Basi ile akaja usiku. Juzi usiku. Aya, siku kaja juzi usiku akaja nyumbani na huku analia, namuuliza kuna shida gani? Akakwambia na shida gani? Ayo bana, kumbe kamfumania mumewe. Yule Fatuma bana, kumbe anamtaka ule mtani. Sasa akaingia kule rumuni bila kupiga hodi. Saa pili yafika kule ndani bana.
Samahani masista, mambo zenu?
Poa.
Sister, samahani kidogo lakini huu mguu unaoona ulikuwa kwako. So, nilikuwa nahitaji tuongee kidogo pembeni.
Sawa, hamna shida.
Lengo langu la kukuita hapa Nilikuwa nahitaji kujua kuhusu zile habari ulizonipatia tokea ile siku. Labda una information yoyote kupitia mpaka sasa.
Kusema kweli hapana. Tangu ile siku mpaka muda huu bado sijapata information yoyote, na nilijaribu kupiga tena ile simu ikawa haipatikani. Sasa nilikuwa napanga kesho nije kwako nije nikuulize. Sijui kama una wewe ndio.
Unajua tokea ile siku uliponipatia ile habari, yaani nachanganyikiwa mpaka sasa hivi sielewi kabisa. Yaani kufikia mpaka sasa hii yani naona makorogation, sielewi kabisa kinachoendelea. Na sijui pia nifanye nini yani.
Nani yake yule? Mbona hata amalizi maongezi yao?
Sasa hapo itabidi wewe usiache kumtafuta, alafu hata mimi pia nitajaribu kupambana, kwa sababu ukisema tuache hivyo hatujui kama hiyo kitu kama ilikuwa ni ya ukweli ama ilikuwa ni ya uongo.
Odi wenyewe. Odi.
Mjomba. Kweli hapa kuna wenyewe kweli?
Ah, kuna wenyewe vipi bana? Uko na subra basi.
Sawa, nishakuelewa kwa hilo. Ila pole kwa usumbufu. Weza endelea na safari yako.
Sawa, usijali. Karibu.
Haya tena. Subiri kwanza. Yule ni nani?
Kwa nini?
Mbona muda wote ule umesimama naye pale?
Ni mjomba wa rafiki yangu, so kwa tuna vitu kidogo tunaongea.
Muda wote ulikuwa ongea na jomba. Niambia ukweli basi, ulikuwa ongea nini?
Ni vitu tu vya kifamilia vimeenda wrong. Hata usijali. Kwa nini? Mbona umeniuliza hivyo lakini?
Muda mwingi.
Azi, kawaida tu. Twende.
Umesema ni mjomba wako?
Ndiyo, ni mjomba wa rafiki yangu.
Lakini sio mbaya, mnaendana.
Sisi tumeendana kivipi na wewe?
Yaani hata mtu akisimama pale angeangalia angesema mmeendana kweli.
Wewe acha mambo yako. Yule ni mjomba wangu already.
Hata shoga yangu, twende.
Ongea stori zingine zao kina Fatuma.
Alafu kuna baridi fulani amazing sana. Tumetulia leo.
Sitaki stori zako.
Mbona ungeweka kuweka kile cha na mimi nakuleta huko sipendi kwa sherehe sana kwa.
Hutaki tuoge.
Nakwambia kukupeleka kwenda kuoga kile cha.
Muda niko hapo hapo kwa kuoga. Nituoge.
Sawa, tuenda kuoga sijakataa. Sawa.
Twende.
Sasa hivi masaa ngapi?
Twende basi tukagusagusa yale maji pale. Sasa tumkuja tumpata kuhusu maji.
Kwani unataka kuoga?
Eh. Sasa tungoja pata nini kama tutakuja kuoga?
Na wapenda. Unapokujua wapenda kuoga.
Ah, wewe kama nileta au
Wewe mwenyewe uone venye kulivyo.
hata kama twende hadi pale.
Mimi maji yangu ya kwenye beseni tu peke yake, lakini hapa siingi.
Twende naye pepe. Twende mpaka hapa tayari. Hapo karibu karibu peke yake.
Ati pale karibu karibu.
Soga hapa. Sio wengine wote kule wao. Wao. Twende kule wao.
Wewe nenda hadi pale ukasimama pale, mimi nakuangalizia, kwani kuna shida gani?
Ah, twende sote. Sisi tunkuja sote.
Najua tunakuja zote, lakini wewe nenda ukasimama mpaka pale, mimi nakuangalizia, hakuna mtu mwenye atakuiba.
Twende. Twende mpaka pale.
Ama kwenda peke yako uogopa.
Naogopa. Eh, ah, jamani, tumboeka kweli yani.
Kumbuka vipi sana venye kuingia wapi?
Kuja hata kina watu hawaogi. Mimi nakuja ili nioge.
Sasa wewe wataka kuoga na wenzako na uona wote wako nje waoge.
Si wale kule watu.
Nakina
Angalia kule kando kule. Haya. Angalia kitoto.
Naboeka hata sio.
Sababu ya nini tena? Sasa si leo tunajua kuja kuna siku nyingine wako kunitulia, lakini leo ndo nashangaa.
Lakini wewe ndio hutaki.
Sasa vipi?
Mbona wengine waoga? Wale kule tuna maji juu lakini waoga, wafanyika nini wale?
Ndio maana nakwambia wewe kama unataka kuoga ndio kwa mimi niko hapa nakuangalia, hakuna kitu gani.
Tukuja watu wawili ni tuoge sote.
Sasa kwani mimi nitakuwa narudi nyumbani niko hapa nakusubiria.
Twende sote. Umenitoa out lakini hutaki kuoga na mimi tunoge peke yangu. Wewe unasikia wapi?
Sawa, acha kutulia kwanza ndio nitaenda kuoga sawa.
Ah, sasa hii mida yaenda kama kutulia, hadi saa ngapi? Ukuja na mimi kweli, mbona hutaki kuoge?
Tuenda kuoga.
Tukaoge.
Sawa, wewe unaenda kuoga niko mbele.
Eh, hizi hizi. Kweli.
Mimi mpaka nibadilike maisha yangu.
Ubadilishe. Hatuogi basi peke yake. Tukagusa ile maji peke yake. Yaani tukagusa tukatembea tembea tu ndani ya maji peke yake.
Sawa,
Hatuogi.
Mambo.
Poa.
Niambie, vipi? Mbona kama umeboeka?
Poa. Mbona naboeka mbona niko peke yangu hapa nyumbani?
Lakini usiwaze, tayari ndio nishafika hivi. Wala vile ulivyonipigia nimesikia moyo unasisimka kweli.
Mm, kweli.
Serious?
Sawa, sasa tuweza kuondoka pia.
Hakuna shida.
Sawa.
Ona basi. Twenda ucha wapi ama vipi? Kama ulikuwa umepangaje?
Chagua chagua wewe penye tutaenda.
Ah, labda nikupeleke sokoni utakubali?
Ah, mimi ni sokoni.
Ununue nini?
Kwa kuzuri.
Machungwa ama acha basi twende, kuna shida. Tukupeleka popote, paleta nikui basi poa tushukuru. Ama
Sawa, lakini bebe nishuke.
ndio basi. Twende. Jamani,
Ha?
unaonaje ukiogelea kama upendi?
Ah, mimi siogi.
Kwa nini?
Ah, sijazoea.
Acha wewe.
Kweli.
Mimi napenda sana kuogelea na wewe pale kwenye maji pale.
Maji mengi haya. Naogopa kufa mwenzako.
Mimi nipo. Sawa, usiwaze. Fanya hivyo basi. Piga
Sawa.
shauri yako ukifa, mimi sijui kuogelea.
Mimi siwezi kuoga.
Kama hapa mimi nakimbia.
Ah, peke yako mimi siendi lakini.
Narudi nyumbani.
Rudi, mimi siendi.
Ah, kumbe kuna ugeni. Poleni kwa kuwaika sana.
Ah, sio wasiwasi kaka. Ah, sisi tukuja muda sana kukuta huko. Kaka leo na kulima. Sasa ndo tukua wenyeji sasa. Ili tukaribishe sisi.
Ah, karibuni mjisikie mko nyumbani.
Ah, sisi tumkaribia. Tumefika nyumbani hapo.
Samahani, naenda kuweka kifaa ndani.
Ah, sawa bila samani.
Asante kaka.
Vipi mjomba, mbona kamba huko sawa?
Kweli mjomba, tangu kuna vitu vingi sana, yaani ya kwamba nachanganyikiwa mjomba, sijui hata nikuelezeje yani. Yaani niko na changamoto mjomba ngumu ambayo kuepuka kwa uvumilivu, yaani nataka muda mjomba kukueleza mpaka unielewe.
Omari, mbona sikuelewi mimi? Kaka, unamuelewa kweli huyu?
Kiasi mara moja.
Namuona sasa. Yaani haishiwi drama huyu mtoto. Yaani tangu nilipokaa naye kwenye nyumba kila siku. Yaani huku na huku tunapelekana. Yaani hata sijui nikuelezeje kaka. Kwa sababu na kitu nakihisi hapa. Wakati nakuja pale katikati hivi kwa mzee nani? Kwa mzee Rashidi, kwa mbele kidogo, ameongea na simu. Alipoongea na simu akaanza kuchange. Na yaani alipoongea na simu tu ile nikamwona kama ile sura yake yani ana huyu mtoto utamwona mwenyewe. Yamenichosha kabisa mambo yake.
Wacha niende kamwangalie.
Sawa?